Tereza mdogo wangu.
Be kaka.
Mimi nashukuru kwamba umeitikia wito. Nilikuita kwa ajili ya niongee na wewe na kweli umekuja. Kama ambavyo amekueleza Mama Agata, ni kweli kabisa kwamba ni mimi ndiye ambaye alinifuata na kuniomba kwamba nifanye juu chini nisaidie hapa kati ili uweze kufanya nini, kutoka jela. Unajua hii yote ni kwa ajili ya mama yako, kwa sababu mama yako ni mama yetu wote mtaani hapa. Unaona? Akaniambia mama Agata akaniambia kwamba George, hebu tufanye juu chini. Fanya juu chini. Tumsaidie Tereza atoke. Na ndio hivyo tukafanya tulioliweza mpaka leo hii umetoka hapa. Sasa Tereza, mimi nataka uniambie hivi ulikutana na nini hasa mpaka kikakufanya wewe ukaingia kwenye haya majambo ambayo yamekupelekea mpaka ukaenda jela?
Kiukweli kaka, kutokana na ugumu wa maisha nyumbani kwetu ndo chanzo cha haya. Kaka, naomba unisaidie, mama anaumwa.
Yaani umetoka huko ulikotoka unakuja hapa, kaka nina shida, naomba nikopeshe mchele nusu. Nikopeshe mchele nusu vipi Tereza? Tereza nani asio kujua mtaa huu Tereza? Wewe na mama yako mnakopa hapa kwangu, mwakopa, mwakopa mpaka kio. Nitaenda kufunga duka. Yaani mmekopa sana. Nashindwa hata kuwahurumia.
Naomba unisaidie.
Tereza, kiufupi ni kwamba sina msaada na wewe tena. Tereza, nani asiyokujua mtaa huu? Wewe ni kikopi kopi wewe na familia yako. Hili duka sio la familia, hili duka la kwangu. Nyinyi mmekuja mmeshalifanya duka la familia Tereza. Hili duka si la familia Tereza, si la familia. Hili duka ni langu. Naomba duveshe. Yaani sina msaada na wewe kabisa. Sina msaada hapo. Naomba tu rudi nyumbani. Yaani mama yako namdai. Juzi tu amekuja kuchukua sukari kilo 3. Leo nataka nikopeshe mchele. Wewe umesahau madeni yangu kwamba mimi nakudai kiasi gani? Sasa hapa leo umekuja kunijaribu. Unataka mimi nionekane mbaya ninapopiga makelele kwa wateja wengine wajue kwamba mimi sikope. Mimi nakopa, yani nitaweka bango hapa. Kopa leo, kesho njoo ulipe. Basi mjue kwamba ndio hivyo. Tereza, sina msaada. Sikufichi dadangu. Umekopa sana. Ha. Oh, nienda mchele kilo, mnaomba mchele. We sina. Pumbavu. Hili duka sio la familia. Hili duka langu sio la familia, duka hili sio la familia. Nimetoka kwetu Pareni huko Mbwinde. Afu nakuja cheki. No, mama mchele kilo moja. Pumbavu.
Mwanangu.
Mama, dukani amesema hawezi kutukopesha tena kwa sababu anatudai sana.
Mungu. Hapo kwa Neema Famasi.
Mama, Neema amesema hawezi kutupa tena dawa kwa sababu anatudai hela nyingi. Mama, ya maisha yamekuwa magumu sana mama. Mama, siko tayari kuendelea kuishi hivi. Mama, amka nikupe maji.
Hata wa kiume nahisi haya yasingetokea. Ila siko tayari kabisa kuona babangu anateseka. Bora ningezaliwa wa kiume. Mama, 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 utapona mama, utapona mamangu.
Jirani yangu, pole. Nimekuja tu kukutazama mwenzio.
Asante.
Unaendeleaje?
Kidogo.
Kidogo afadhali. Pole sana. Tunakupenda ndio maana nimekuja kukutazama. Basi nimekuja kukupa taarifa. Tumejadiliana na wanakikundi wenzangu kwamba tutachangisha kiasi kidogo cha pesa ili kije kikusaidie. Usiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Sawa eh? Pole. Basi wewe unatupa taarifa, chochote kinachotokea unatupa taarifa.
Sawa sawa.
Usiwe unahuzunika sana, sawa? Usihuzunike sana. Mama atapona tu. Sawa eh? Ondoa hofu, atapona tu, maana wagonjwa wengi huwa wanaumwa, lakini ukitushatumia dawa baadaye wanapona. Sawa mama nani eh? Usikate tamaa, kuugua sio kufa, kuugua sio kufa hata kidogo. Usikate tamaa. Tuko pamoja, sisi hatujakuacha hata kidogo. Hata kwenye maombi yetu tunakuombea pia. Uwe na amani. Sawa eh? Pole sana, pole pole. Muangaliage na mbu. Usije wakawa wanamuongezea malaria, si unajua tena.
Odi. Odi.
Mama baba.
Salama.
Mzima.
Ni mzima. Karibu. Nimekuja na shida kidogo. Nilikuwa naomba unisaidie, lakini najua mamangu anaumwa. So, kuna dawa ameandikiwa ila sina cha kumpa kikweli. Kama leo mama hajala kuanzia asubuhi na anahitaji kumeza dawa. Nilikuwa naomba msaada kidogo tu nisaidie mama.
Usijali, ila sasa hela ya kukupa hata sina, ila na stoku kidogo nitakuchotea ili uweze kuwasogeza siku mbili tatu.
Jamani, nitashukuru.
Usijali. Nisubiri.
Haya. Jamani, asante.
Haya.
Nashukuru sana jamani.
Usijali.
Ubarikiwe.
Haya, msalimie mama.
Haya.
Poa. Haya, bye.
Asante. Haya, bye.
Oh, wadau. Mshikaji nikimuona hapa kijiweni, mimi nadili naye. Yule mshikaji mbea na mnafiki.
Hadi mwenye mwangu namuona sana unajua. Namuona kila siku yani.
Wasikia mwanangu. Hiyo kazi niachie mimi.
Kwani mwangu simwachie mshikaji mwanangu? Unajua mimi namuaminia sana huyu mdau.
Oh, utaweza mwanangu?
Mimi naweza, ndio maana nimekuja nimekwambia. Yule nadili naye na akija hapa mimi namaliza.
Poa. Unyewe mimi nakukubali sana.
Mimi ndo Jisa boy.
Baridi mwanangu. Usituangushe.
Wangu usituangushe lakini. Yaani mimi nakuaminia, ninavyokuaminia yani. Hakuna mtu hapa kijiweni anayemwaminia kama wewe.
Na saizi
Nzuri, vipi?
poa. Samahani.
Mkuja utuchola nini?
Hapana. Samahani, na shida kidogo. Mamangu anaumwa kama mnavyojua hapa mtaani. Kwa hiyo nilikuwa naomba mchango kidogo.
Mamako anaumwa, si ndio? Nataka msaada, si ndio?
Ndio.
Wadau.
Poa.
Mimi nakuja.
Au sio? Poa poa mwanangu. Poa poa. Poa shemeji. Kwa nini? Au sio?
Sasa dadangu, wewe unaomba msaada. Hivi una shida gani hadi unaomba msaada?
Kaka, mimi na matatizo kiujumla, nipo mimi na mama tu nyumbani. Afu mama yangu anaumwa, sina hata uwezo wa kumpeleka hospitali. Ndo nahangaika kama hivi, Nimsaidie mama. Ndio maana nakuomba unisaidie hata hela kidogo tu nimpeleke japo hospitali.
Sikiliza dada yangu, usiseme maisha ni magumu. Una macho, una mikono, una miguu. Wewe unasema una shida. Kuna watu ni vipofu na wanakula. Kuna watu ni kilema, anapambana anapata. Sembuse una macho na mikono, una miguu, alafu unasema una shida. Nikwambie kitu, hapa mjini watu kama wewe nishawasaidia sana. Nishakutana na changamoto kibao tu wananihadisia. Design kama ya wewe wamenihadisia, nimewapa ushauri na wamefanikiwa. Nakwambia kitu, ukinifuata mimi, mama yako utamlea vizuri na ataishi vizuri. Hapa mjini huwezi kukosa kazi, una mikono, una macho na miguu. Labda ujitakie, ukijitakia hapo sawa, ila mimi nakuhakikishia ukishirikiana na mimi bega kwa bega, mimi ni Producer Boy. Ukishirikiana na mimi hauwezi kuhangaika. Dangu, unaweza. Narudia tena, unaweza. Sema mimi naweza.
Mimi naweza.
Unataka nikuoneshe kama unaweza? Mambo yako yote niachie mimi. Naitwa Jisa Boy.
Poa vipi? Unakata peke yako basi niambia na mimi nikate mwanangu. Hilo sina vyangu mwanangu, si unajua.
Oya babu.
Tulia basi. Okay, mwanangu sikia. Mimi nimekuja hapa kwa sababu najua mimi na wewe ni mwana, au sio? Tuna kazi nyingi sana tunazofanya. Na kuna boya moja kwa mimi namta boya. Kuna boya moja mwanangu anataka kazi. Kazi ya kwanza anataka simu, alafu kazi ya pili anataka TV. Bunge TV. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba kazi hii nimpelekee mwana. Amesema kazi ya kwanza simu anatoa 300, kazi ya pili TV anatoka, yani anatoa 350. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba kazi hii nikimkuta mwanangu akiharibike kitu.
Babu, wewe mwenyewe unajua mimi mzee wa michongo mtaani hapa. Kwa hiyo kazi umeshaileta mezani, niachie mimi.
Baridi. Asijekuwa mwanangu kaja kunikazia tena kaja kunipa 50 na kwa dharau. Mimi nakwambia kweli, hiyo ni kwa dharau.
Sasa mchongo zinapiga mimi. Mchongo napiga mimi.
Hata kama mimi mtoka kweli nimeacha wana kibao, lakini nikaona kwamba wewe mwanangu wa faida, unajua? Nakuletea kazi. Wana kibao kule kitaa wenyewe, mimi mwenyewe wenyewe pia wananikubali.
Mavipi, piga wewe kama uwezi.
Wewe si mwana, ndio maana nimekuletea.
Fresh. Usiwaze wala nini.
Baridi. Moto utakuwa.
Oya mzee baba, toa kila kitu nitakutindua. We, chafu. Kuna vingine huko. Afu kwa kutulia hapo.
Hivi mwanangu Tereza, matatizo haya mpaka lini? Hivyo kwa nini kila siku wewe tu mwanangu, kila siku wewe tu? Huko mtaani kote wanakuangalia wewe mwanangu. Eh? Hujui kama mama yako ninanyanyapaa? Eh? Kila siku mama Tereza, mama Tereza, mama Tereza, mama Tereza. Unajisikiaje hali hiyo? Mama yako akawa anasema kila sehemu. Nikienda kisimani mama Tereza, nikienda kuuza maandazi biashara haiendi mama Tereza, nikifanya hichi mama Tereza. Mwanangu, naomba ujirekebishe. Hii dunia tunapita mwanangu. Eh? Umesikia? Hii dunia tunapita mwanangu. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni mtoto mzuri kama watoto wenzio unavyowaona. Matukio yote aache. Achana nazo hizo tabia. Eh? Bangi wewe, kila kitu. Wewe unakunywa pombe kali. Wewe madasi, yani kila kitu unacho wewe. Sisi ni mtoto aina gani sikuelewi. Naomba mwanangu nisaidie. Achana navyo hivyo vitu mwanangu. Umesikia Tereza? Tuko mimi na wewe. Babako hayupo hapa. Babako kashafariki. Naomba tu mwanangu, rudi kwenye hali yako. Achana navyo hivyo vitu.
Oya bi mkubwa, ama yenu nimeshazoea. Si mind wala nini, yaani acha waseme.
Tereza! Tereza mwanangu. Hivyo ni vitu gani hivi ambavyo unavifanya?